Tayari.
Tayari.
Kwa jina naitwa Haji Khamis Makame, mratibu wa Sema na Rais Ikulu.
Tunapozungumzia app ya Sema na Rais tunamaanisha nini? Wananchi wa kawaida wanapenda kujua.
Sema na Rais ni mfumo wa kielektroniki ambao umetengenezwa kwa lengo la kupokea malalamiko ya wananchi mbalimbali wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini lengo kuu ikiwa baada ya kuwasilishwa hayo malalamiko basi yaweze kufanyiwa kazi ili wananchi wapate majibu yao sahihi au zile changamoto zao ziweze kutatuliwa.
App hii inafanya kazi vipi? Ni jinsi gani ambavyo kwa inafanya kazi?
App inafanya kazi kwa njia mbili. Kwa wale ambao wana simu kubwa tunaziita hizi smartphone, na zile simu ndogo ambazo tunaita simu tochi. Kwenye simu hizi za smartphone ni kwenda kudownload Sema na Rais kwa kutumia App Store yako na ukaidownload. Baada ya kuidownload na kuipata, utaifungua na utakutana na lugha pale, utachagua lugha aidha Kiswahili au Kiingereza, na baada ya kuchagua lugha hapo utakuta sehemu ambayo kwa wale watumiaji wa kwanza wataambiwa waruke, watabonyeza ile ruka na watakutana na sehemu nyingine ambayo itafunguka, itamtaka aanze, atabonyeza anza, itampeleka sehemu nyingine ambako kutakuwa kuna tunasema maduara mawili yale, malalamiko na maoni, inategemea anahitaji nini. Akiweka malalamiko atabonyeza malalamiko, itakuja sehemu nyingine ya kusearch taasisi, atatafuta taasisi ambayo anahitaji kutuma malalamiko. Baada ya kuitafuta, kuna aina ya malalamiko, pengine la uonevu, rushwa, atachagua pia na yeye ataenda inayofuata. Baadaye atapata sehemu ya kuandika maelezo ambayo anayahitaji. Kwa hiyo ataandika maelezo ambayo ndio changamoto zake au malalamiko yake, na baada ya hapo atabonyeza inayofuata na atakutana na sehemu sasa ya kujaza zile taarifa zake. Kutakuwa na sehemu ya jina, kutakuwa na sehemu ya namba ya simu, kutakuwa na email ambayo sio lazima sana. Then ataenda inayofuata, na mwisho kutakuja sehemu ambayo inamwambia abonyeze tayari. Akishakubonyeza tayari, basi lalamiko lile linakuwa limeshatumwa na yeye atapokea SMS ya reference ya hilo lalamiko ambalo amelituma.
App hii toka ianzishwe ni muda gani na ina watumiaji wangapi mpaka sasa?
Lakini ndugu mtangazaji, kwenye njia ya simu ndogo wao wanatakiwa wapige simu namba 0772 44 44 49, na watakapopiga simu hiyo wataisikia sauti ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na atawasalimia pale. Baadaye kutakuwa kuna maelekezo, ataambiwa kwa Kiswahili bonyeza moja, kwa Kiingereza bonyeza mbili, atachagua lugha. Lakini baada ya hapo ataambiwa aingize tarakimu tatu za hiyo taasisi ambayo anatakiwa kuilalamikia. Kwa hiyo ataingiza hizo tarakimu tatu, na baadaye akisha kuingiza tu anatakiwa aanze sasa kutoa zile changamoto zake ambazo alizokuwa nazo katika hiyo taasisi. Tarakimu tatu hizi ni kodi za taasisi husika. Kwa hiyo akiingiza kodi pale anajua kwamba hii kodi hii ni ya taasisi fulani. Kwa hiyo akisha kuingiza anatakiwa aseme yale aliyokuwa nayo. Hapa mfumo unakuwa unamrekodi. Kwa hiyo hapa hampigii simu mtu, anatakiwa tu moja kwa moja aende azungumze alichokuwa nacho, na baadaye akimaliza anabonyeza okay. Tayari lalamiko linakuwa tayari lishatumwa kwenye mfumo na baadaye atapokea message. Swali lako la kwanza kwa mfumo.
Niliuliza mfumo huu kama umeanzishwa kipindi gani na mpaka sasa ina watumiaji wangapi ambao wanatumia?
Okay. Mfumo umeanzishwa tarehe 27 mwezi wa pili kwa maana Februari mwaka 2021. Mfumo umeanzishwa tarehe 27 Februari 2021 na ukazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Watumiaji mpaka sasa hivi hapo wametumia wengi ambao wamedownload, lakini kwa mpaka sasa tunachokizungumzia ambacho tunaweza tukakiona na takwimu zake nzuri ni takwimu za yale malalamiko ambayo yametumwa. Mpaka sasa hivi mfumo umepokea malalamiko 7,089 ambayo yametumwa na wananchi katika mfumo wetu huo.
Na kero za aina gani sana ambazo inakuwa zinaletwa katika mfumo huu, na ni kero za asilimia ngapi ambazo tayari zimeshaanza kupatiwa ufumbuzi?
Kero nyingi zipo za aina tatu ambazo zimetumwa na kiasi fulani zilizokuwa zina ugumu wake. Maanake kuna kero zinaweza zikawa zimetumwa mara nyingi, lakini zikawa utatuzi wake ni rahisi. Kero ambazo zimetumwa nyingi na ambazo tunazisemea kwamba zimekuwa na changamoto kidogo ni kero ya ardhi, kuna maji na umeme. Hizi ndio kero ambazo zimekuwa zimetumwa sana katika mfumo wetu huu wa Sema na Rais. Lakini utatuzi kwa asilimia fulani ni mkubwa sana ambao umefanyika, kwa sababu mpaka hii leo tunapozungumza ni tuna asilimia 74.3 ya utatuzi. Hizo ni updates za sasa hivi.
Na ipi kauli sasa kwa wananchi juu ya utumiaji wa app hii?
Wananchi tunaomba tuendelee kutumia vizuri mfumo huu, kwa sababu tunaamini kwamba lengo ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuanzisha mfumo huu ni kumsaidia yeye kuona wananchi wake zile changamoto ambazo wanazipata, iwe wana sehemu ya kusemea na zile changamoto ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wananchi waendelee kutumia mfumo huu, wawe na imani, na kwa wale ambao wanasema labda kuna taarifa zinachujwa, wawe na imani kwamba hizo taarifa zinamfikia mwenyewe, na kwa sababu anapewa na huwa anatoa miongozo na pale pa kushauri anashauri. Kwa hiyo mfumo unamfikia mwenyewe. Kwa hiyo wananchi waendelee kutumia mfumo huo, kwa sababu kwa sasa hivi tunakokwenda teknolojia inafanya kazi. Yale mambo ya kwamba kwenda pale kuweka msongamano, kumsubiri mkuu wa mkoa, mko watu 20 aanze kusikiliza mtu mmoja mmoja, inakuwa shida. Kwa hiyo tuendelee kutumia hii teknolojia, ndio utatuzi ya matatizo yetu. Hata hizi changamoto za kwenda sehemu kupoteza muda, nafikiri sasa hivi zinaondoka. Sasa hivi unatuma tu mfumo nyumbani, upo salama kabisa, unaendelea na shughuli zako, unasubiriwa tu na kutafutwa na kupewa majibu yako kwamba hichi kimekuwa hivi na hili kitakuwa hivi. Kwa hiyo ni mfumo mzuri tu ambao hauhitaji mtu kupoteza muda kwenda kwa kiongozi.
Je, kuna lolote la kuongeza? Maana dakika 10 nilizoziomba zibaki mbili.
Ushauri tu kwa wananchi na kwa viongozi, wananchi waendelee kutumia mfumo huu vizuri na kusiwe na kuchafuana. Watume yale malalamiko ambayo yanawakwaza na wale wakabili wao wenyewe, wasitumie mfumo huu kumsemea mtu, kwa sababu pale ambapo atahitajika kutafutwa kutoa maelezo ya ziada au vielelezo, inabidi yeye mwenyewe ndo atatoa. Sasa ukimsemea mtu, shida inakuja kwamba wewe utakuwa huna vielelezo hivyo vya kufuatiliwa hayo malalamiko. Watumie vizuri na waeleze tu kifupi ile lalamiko lake au changamoto yake aliyokuwa nayo. Hawana haja ya kuzunguruka sana, mfumo uko salama kabisa. Lakini kwa viongozi bado tunawaambia na wao wana nafasi, kwa sababu wao ndio wanapelekewa yale malalamiko, watendaji wakuu wa serikali. Na kama kuna yoyote ambaye alikuwa hajafahamu, anaona hajaamini kama kuna mfumo wa Sema na Rais, kwa kupitia nafasi hii tunamjulisha kwamba huu mfumo upo na ni mfumo ambao kauandaa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais na upo. Kwa hiyo na wao wachukue nafasi zao kama zamana, watatue yale matatizo ambayo yanatatiza wale wananchi, kwa sababu hakika serikali hii wananchi ndio ambao wameamua kuiweka madarakani. Kwa hiyo wao ndio wahusika, wanatakiwa kutatuliwa changamoto zao.
Asante sana.